E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bwana na hii reality show ya Kajala Masanja pamoja na Paula Behind the Grammy. Moja kati ya reality show ambayo inafanya vizuri kweli kweli nchini Tanzania kwa sasa hivi. Na ya ndo watu ambao kwa sasa hivi wanafanya reality show, Kajala pamoja na Paula, basi Tanzania nzima. Kama kuna wengine ambao wanafanya basi jua hawajulikani, lakini watu ambao wanajulikana ni Kajala pamoja na Paula ndo wanaofanya reality show. Lakini kwenye hii reality show bwana, imejaa vituko, imejaa shida kweli kweli. Imejaa vituko, imejaa shida. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kuna kipande kimeweza bwana hapa postiwa, kipande kifupi tu cha kutoka kwenye reality show ya Kajala pamoja na Paula kikionesha kipande hiki bwana kikionesha Marioo akijitetea kwamba bwana yeye na Paula hawadate, anajitetea kwa mamake kwa sababu juzi hapa niweza kukuletea story kwamba Paula amefatwa na mamake pale nyumbani kwa Marioo baada ya Kajala kugundua kwamba Paula anaishi pale. Kwa hiyo akaenda kumfuata na wakawa wameondoka. Na Marioo hapa anajitetea, anasema mamangu, mimi sio kwamba natoka na kimapenzi na huyu binti, ila tu tunafanya kazi na walienda anasema kwamba tulikuwa tuna shoot nadhani ile ngoma yao ya Tomorrow ambapo Paula pia yupo. Anasema kwamba tulikuwa tuna shoot, sasa tukamaliza usiku umeenda. Kwa hiyo yule ambaye anakujaga kumchukua Paula akawa amechelewa kuja. Kwa hiyo Paula ikabidi alale. Lakini Marioo anasema kwamba mimi sikulala naye chumbani, mimi nililala sebreni, yeye akalala chumbani. Kajala akasema what? Ulilala kwenye makochi wewe? Ndiyo, mimi nililala kwenye makochi, yeye akalala chumbani. Unaona bwana, sasa ni hatari. Hebu nadhani tusikilize hapo alafu nitawasogezea comment.
Are you guys dating?
Tunafanya tu kazi.
Una uhakika? Kwa sababu unajua Paula ni mdogo, yani mnaweza mkaa mnamchukulia tu hivyo, lakini Paula ni mdogo na anaishi nyumbani kwangu. Kwa hiyo nataka kujua akiwa anatoka anaenda wapi. Sio analala tu nje kama mtoto chokoraa. Mimi ni mzazi, yani lazima nijue. Ndio maana nakuuliza hivyo.
Tunafanya tu kazi, imetokea hiyo mistake. Na nilimuuliza kwa sababu mimi nilivyorudi nimechoka nikalala hapa.
Wewe umelala sebuleni akalala chumbani?
Kama ni salama au ni sawa, ukiweza kulala it's okay, naweza nikakupa chumba, mimi nikaa nimelala hapa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona hapo Marioo amekuwa mpole, Kajala Masanja anafoka kweli kweli. Kajala Masanja anafoka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba sasa kwa nini anakataa? Kwa hiyo Marioo alilala kwenye kochi. Akaja akasema mama mtu hajui kama mwanae anadinywa na Marioo, ila Watanzania wote tunajua. Kwa hiyo Kajala Masanja 0, Watanzania 3. Huyu akaja akasema kwamba na ni dakika ya 90. Huyu akaja akasema chizi kabisa huyo mama, kwa sababu kwamba bado 5 za nyongeza anaweza kukomboa mechi. Huyu akaja akasema anajua vizuri anajizima data tu, kwa sababu kwamba tushazoea kikubwa wanatusogezea siku. Anasema njaa haziumi. Anasema kwamba kila tukiwaona mimi nacheka tu. Huyu akaja akasema kivumbi leo. Huyu akaja akasema mkwe anafokewa huku anaoneshwa paja. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwamba bwana Marioo anafokewa huku Kajala Masanja anamuonesha paja nono. Jinsi ambavyo lilivyo linavutia, safi kubwa. Huyu akaja akasema kwamba huruma jamani, kama mama anajisikia kulia. Huyu akaja akasema kwamba eti anaiga wazungu. Do. Huyu akaja akasema hii ni series kama Jua Kali tu, hamna reality show hapo. Sasa kwamba we ujinga huu huwezi kufananisha na Jua Kali. Jua Kali ipewe maua yake. Anasema kwamba hawa wanacheza mchezo wa kujificha. Mwingine pia akaja akasema kwamba hasa hiyo Mwingine pia akaja akasema kwamba najuta kumfahamu Kajala anaongea na mkuu wake huku paja lake liko nje. Kwa sababu kwamba Kajala kweli wewe ni Bongo Movies, unafanya maigizo hata ya maisha ya mwanao.
Mwingine pia akaja akasema yani maisha ya mtu kumbe nayo yanaweza kuigiziwa aisee kumbe. Akaja akasema yani ni ajabu sana. Kwa sababu kwamba mama mkwe anavyofoka na nguo aliyovaa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwamba bana mama mkwe anavyofoka na nguo yake aliyoivaa ni vitu viwili tofauti. Mapaja yako nje nje alafu anaongea na mkwe. Kwa sababu kwamba maisha ya uzunguni au sio? Mwingine pia akaja akasema mbona mimi sielewi. Pia akaja akasema kwamba wanajizalaulisha tu wenyewe hawa, hawana lolote. Mwingine pia akaja akasema kwamba umeona yani naona aibu mimi jamani, naona aibu kabisa. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba huo uchochoro wa mapaja wa Kajala Masanja uko wazi kabisa. Zamaradi, hebu usiwaoneshe hawa watu cause wanajizalilisha ise. Do. Yakaja akasema mama mwenye paja zako mjini. Yakaja akasema hilo huyu mama eti nataka kujua kwa nini mtoto wangu analala tu nje kama chokola. Sasa jukumu la kujua amelala wapi ni nani kama sio la mama? Anasema kwamba huyu mwamba anaulizwa swali la kiwaki sana. Anasema ningelikuwa ni mimi majibu yake angependa. Kwamba bwana Kajala Masanja anamuuliza Marioo kwamba nataka kujua mtoto wangu, anataka kujua kwa sababu Paula ni mtoto wangu, sio kuwa analala tu nje kama chokora. Mwingine pia akaja akasema kwamba mzazi katanua mapaja mbele ya mkwe. Anasema mzazi my foot, kwa sababu kwamba Kajala Masanja is the mother. Hakuna mtu hakuna kwamba hakuna mtu hakuna ruhusa ya kumjaji. Anasema her child, kwamba her child her responsibility. Kulala nje haimaanishi mtoto ameshaharibika. Anasema kwamba she is not partying, she is safe and kama wako in love then it's fine. Anasema Paula si mtoto tena. Mwingine pia akaja akasema mama mkwe kavaa uchi kabisa au anajiregesha na yeye. Kwa sababu kwamba okay sawa, ni kweli na ninakubaliana na wewe kaka Omari. Mwingine pia akaja akasema ila jamani, mnatufanya kama wajinga, sio maisha halisi, hii ni movie. Anasema mkimaliza hapo mcheze basi. Maana mara ya kwanza pia mliweza kucheza. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.